Na hujambo ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Radio Television NGYOKU International. Imani yangu kubwa ni kwamba umzima wa afya hapo ulipo na umo heri. Mimi ni wako Zakai Chubaka Pascal au nite Professor International ambaye uko nami kwa muda huu ikiwa leo hii tarehe 20 mwezi Februari mwaka 2025. Nikukaribishe karibu kuungana nami kwenye kipindi chetu cha yanayojiri sasa hivi au makala ya sasa hivi, ambako nikuombe ndugu msikilizaji jiabone alafu like na uweze kupartager kwa wengine ili nao uweze kupata kama ulivyopata, lakini ya msingi jiabone ili utusaidie kwa kuendeleza kazi yetu. Na mhacha tuweze kujielekeza huko maeneo ya Mikenge ambako hapo jana majira ya saa 7 mchana kumeweza kuripotiwa shambulizi la kushtukia ambalo liliweza kupelekea kifo cha Kanali Muasi Rukundo Michel Makanika ambaye ni kiongozi wa Twirwaneho akiwa anaunganisha makundi kadhaa mkiwemo kundi la Red Tabara, Ngumino na Android. Shambo hilo hilo liliweza kufanyika majira ya saa 7 jioni tariki 19 mwezi Februari mwaka wa 2025 huko Minembwe kwenye kambi kubwa yake Kanali Muasi Michel Rukundo Makanika. Tukukumbushe kuwa siku chache hapo kabla kikundi hiki cha Twirwaneho ambacho kilikuwa kinaongozwa naye Kanali Muasi Rukundo Makanika kiliweza kujigawa kwa pande tatu, upande wa kwanza ukiwa unaongozwa naye Charles Sematama na upande wa pili ikiwa ni Ngumino ya Nyamsaraba na upande wa tatu ikiwa ni yake Kanali Rukundo Michel Makanika ambaye alikuwa akiweka kambi lake kuu maeneo ya Kakenge na wengineo wakiwa maeneo ya Kipupu na wengine wakiwa maeneo ya Kidasi. Tukukumbushe kuwa Michel huyu Kanali Rukundo Makanika ndiye aliyegomboa Bisogo mnamo mwaka wa 2020 baada ya kuuawa kwake Bisogo aliyekuwa kiongozi mkuu wa Twirwaneho, na baadaye Kanali huyu Michel Rukundo Makanika kuweza kuingia kwa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Alafu baadaye mnamo mwaka wa 2017 aliweza pia kurudi na kuweza kuwa muasi mkuu ambaye ni takribani miaka 7 akiwa anasumbua maeneo ya Minembwe na maeneo kadhaa kwenye nyanda za juu za Fizi, Mwenga na Uvira. Hapo jana kumeweza kuripotiwa kifo chake ambacho kiliweza kusababisha nayo drone ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo inasemekana iliweza kutokea kwenye milima ya Yimishashu na kuweza kuteremuka au kuweza kuelekea eneo la Kakenge na kuweza kusambua kambi yake Kanali Muasi Rukundo Michel Makanika na kuweza kusababisha kifo chake hapo hapo na makamanda wengine kadhaa wa kikundi cha Twirwaneho na vikundi vingine kadhaa kama kikundi chake Nyamsaraba, chake cha Ngumino na kikundi chengine cha Charles Sematama ikiwa ni Twirwaneho ya upande wa pili. Sio chini ya makamanda 4 ambayo imeripotiwa kuwa wameweza kufariki pamoja naye Kanali Muasi Rukundo Michel Makanika huko Minembwe ambako walikuwa wakisababisha usalama mdogo kwenye maeneo hayo. Tukukumbusha kuwa hapo ambako kambi yao kuu ilipokuwa hapo Kakenge ni kama kilomita 7 kutoka Madegu ambako ni mji mkuu wa Minembwe, ambako hapo ndipo panapatikana uwanja wa ndege, alafu pia ndiko kunapatikana soko kuu ya huko Minembwe. Tukukumbushe kuwa katika hali ya uzunguko kwa kuteka milima mikuu ya Fizi, Mwenga na Uvira, yeye Kanali Rukundo Michel Makanika alikuwa akiweka ngome zake kwenye maeneo kadhaa ambako kambi yake kuu ilikuwa ni maeneo ya Kakenge kama nilivyokujuza toka mwanzo, ni kilomita takribani 7 kutoka kwenye mji wa Madegu ambako ndio mji mkuu wa Minembwe. Kambi zake nyingine ndogo ndogo, mojawapo zikiwa zikipatikana maeneo ya Kawera na nyingine zikiwa maeneo ya Bilalombili na huko Kipupu, na wengine wakiwa wanazingira maeneo ya huko Luiko na Kidasi ikiwa ni kama kambi yao ya mwisho. Habari nyingine tulizonazo sasa hivi punde ni kwamba baada ya kufa kwake Kanali Muhasi Michel Rukundo Makanika, wanamgambo wa Twirwaneho wameweza tena kufanyikiwa kuweza kuuteka mji wa Minembwe na kuweza kuudhibiti, na mpaka sasa upo mikononi mwao. Lakini mpaka sasa kilio ni chingi kwao Wanyamulenge ambao ndio walioweza kujiweka pamoja na kutoa na kuweza kuunganisha muungano huu ambao waliweza kuita Twirwaneho ikiwa na maana ya tujigombanie wenyewe. Ila tangu sasa ni majonzi makubwa kwa jamii mbalimbali za Wanyamulenge ikiwemo jamii yake Kanali Rukundo Michel Makanika na wengine makamanda wa ine ambao waliweza kufariki pamoja hapo hapo. Taarifa hizi Imethibitishwa naye mkahaji wa hapo Kakenge ambaye huwa mara kadhaa ni mchuuzi wa huko Madegu, makao makuu ya mji wa Minembwe, ambaye ametueleza kuwa tukio hili ni la kweli na limeweza kusababisha hadi kabila la Wanyamulenge kuweza kuchanganyikiwa na kusababisha hata mauaji kwa watu wasio na hatia. Na kufikia hapa, ndugu msikilizaji, sina la ziada, niseme asante kwako wewe ambaye uliyeanza nasi mwanzo hadi mwisho. Nikuombe tu uweze kujiabonner na kulike. Alamsiki.